Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa, wassalatu wassalamu ala nabii almustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi shuraf. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la mathila lahu wa la nadhira lah wa la nidda lahu wa la shabiha lah, al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd, fa ya ayyuha an-nasu usikum wa nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha ta'ala wattabi'u sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa'lamu anna al-fawza liman ittaqa. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake, kipenzi chetu, maalimu wetu, ustadhi wetu, si mwingine naye ni Nabiyullah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa sisi ni Waislamu, basi yatupaswa sisi kila wakati tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi ambazo kwamba ametupa. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala neema zake zimekuwa ni nyingi sana kwetu sisi, ambapo kwamba hatuwezi sisi tukalipa fidia kitu chochote kulipia zile neema ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi. Allah subhanahu wa ta'ala akatupa neema nyingi sana sisi wanadamu ambazo hatuwezi tukamlipa kwa lolote lile. Basi kama hatuwezi kumlipa Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile neema ambazo kwamba akatupa sisi, basi hatuna budi isipokuwa ni kumshukuru tu Allah subhanahu wa ta'ala. Na shukurani iliyokuwa ndogo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakiwa sisi tumshukuru ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na shukurani hii ni shukurani ndogo miongoni mwa shukurani. Shukurani iliyokuwa kubwa kwetu sisi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala si vinginevyo bali ni sisi kukatazika nani ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akakataza kupitia Qur'an tukufu na maneno sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuamrishika na yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kupitia Qur'an tukufu na maneno sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi kuja kuangalia katika vile ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaamrisha, tuje kuangalia moja kwa moja katika jambo la Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha sisi kufunga Ramadhani. Tazungumzia Ramadhani kwa sababu Ramadhani ipo karibu sana na sisi kwa masiku machache ambayo yamebaki. Leo ni Ijumaa, yawezekana ikafikia Jumatatu ama Jumanne ikawa tayari tushaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi na sio ombi. Kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa sisi amri na sio kwamba anatuomba. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ya kwamba enyi ambayo kwamba mmeamini, mmefaradhishiwa kufunga nyinyi ama mmelazimishwa kufunga nyinyi kama walivyolazimishwa kufunga wale waliokuwa kabla yenu. Ya maana faradhi Ramadhani kwetu sisi ni faradhi na sio ombi. Lakini imekuja Ramadhani kwa malengo maalum. Allah subhanahu wa ta'ala asema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na sio tunafunga tu kwa sababu ndio imekuwa amri. Allah subhanahu wa ta'ala makusudi yake kwamba ili tupate kuwa wacha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Ramadhani kaahidi vitu vingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala anaitukuza Ramadhani kwa vitu vingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala analipa Ramadhani malipo yaliyokuwa makubwa. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, ni mwezi wa sisi kuchuma. Basi ujitahidi pindi utakapoingia huo mwezi tuwe tunachuma mema na tusiwe tukaja katika mwezi tukawa tunachuma madhambi, kwani katika mwezi wa Ramadhani kila kitu kinaongezeka ile daraja lake. Ikiwa unafanya thawabu, hizo thawabu zitakuwa zinaongezeka utukufu wake. Na ukiwa unafanya dhambi, basi nayo dhambi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataiongeza. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatakia sisi wepesi na wala hatakii mambo mazito. Ilivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye alichokifanya kwamba ukifanya dhambi moja anakuandikia vile vile dhambi moja fulani, unaandikiwa pale umefanya dhambi moja. Lakini ukifanya lilo kwa jema, Allah Subhanahu wa Ta'ala lile anazidisha, andiki thawabu moja, anaandika thawabu zaidi kuanzia 10 na huko kuendelea, lakini dhambi anaandika moja tu. Ni namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sisi waja wake. Tuje katika umuhimu wa Ramadhani. Hii ni hadithi kutoka Abu Huraira radhiallahu anhu qala, Abu Huraira radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume mtukufu rehema za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake yeye na amani. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Yani ni hadithi lakini ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio Qur'ani, ni maneno katika hadithi, lakini maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema kuwa ni hadithi Qudus. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qala Allahu Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, kullu amali ibn Adam, kila amali yoyote ambaye ataifanya mwanadamu yeye, yani ikiwa unatoa sadaka, unaswali, unatoa zaka, unahiji, amali yoyote ambayo utaifanya wewe mwanadamu, lahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kuwa hiyo amali utakayofanya ni ya kwake huyo mwanadamu yeye mwenyewe. Ila Allah Subhanahu wa Ta'ala kaja akaweka mpaka asema illa siyamu, isipokuwa saumu. Yani amali zingine ni zako wewe mwanadamu mwenyewe, unafanya kwa ajili yako wewe mwenyewe, ila siyamu, isipokuwa saumu. Anasema kuwa fa innahu, basi hakika hiyo saumu li, ni ya kwangu mimi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajikabidhi saumu, anasema hakika ya saumu ni yangu mimi, wa ana ajri bihi, na mimi ninalipa kwa hiyo saumu. Ukifunga saumu ni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema saumu ni yake yeye, lakini pia hiyo saumu analipa Allah Subhanahu wa Ta'ala, analipa hiyo saumu. Lakini endelea kusema kuwa wasiyamu junna, na saumu ni kinga. Saumu ni kinga, yani kinga kutokana na maasi. Hiyo saumu. Saumu ni kinga, kinga ya mwili kutokana na maradhi mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwa saumu ni kinga. Aendelea kusema kuwa fa idha kana yaumu saumi ahadikum, basi itakapokuwa mmoja wenu kafunga, yani wewe ukifunga, itakapokuwa mmoja wenu kafunga, fala yarfuth, basi asiongee maneno machafu. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweka mipaka pindi tukifunga. Ikiwa umefunga hauruhusiwi kuongea maneno yaliyokuwa machafu. Ikiwa mmoja kati yenu amefunga, fala yarfuth, basi asiongee maneno yaliyokuwa machafu, wala yashabe, na wala asipigepige kelele. Yaani ikiwa umefunga piga piga kelele, unapopiga tu porojo porojo, ili mradi tu ongee, lakini umefunga. Ikiwa umefunga, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakataza maneno machafu, lakini pia vile vile anakataza kupiga piga kelele zisizokuwa na msingi. Asema fa insabahu ahadun au qatalahu, ikiwa akatokea mtu akakwambia wewe ambaye kwamba umefunga kuwa, yani akakutusi wewe ambaye kwamba umefunga, katokea mtu kakutusi lakini wewe umefunga, au qatalahu, au akahitaji kupigana na wewe aliyakuwa wewe umefunga, wewe usichukulie hasira. Allah Subhanahu wa Ta'ala atufundisha kuwa falyaqul, basi aseme huyo mtu inni saimun, hakika yangu mimi nimefunga. Hiyo tu inatosha. Usiongeze maneno mengine kuwa mimi hivi na vile, huyu bwana akanichokoza ama kakutusi na wewe unarudisha unamtusi kitu fulani na wewe kitu fulani, inakuwa unabatilisha saumu yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atufundisha kwa ikiwa umefunga, mtu kaja kakutusi ama anataka kupigana na wewe, anahitajia kupigana, hata kama ikawa anamuweza, ila usichukue maamuzi ya kupigana naye ama kumrudishia vile ambavyo kwamba yeye kakutusi, ila isipokuwa sema inni saimun, hakika yangu mimi nimefunga. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, ninaapa, nikiapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakiweka kuwa ninaapa kwa yule ambaye kwamba nafsi ya Muhammad imo mikononi mwake. Mtu yani ambaye kwamba nafsi ya Muhammad imo mikononi mwake si mwingine nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe ndio nafsi ya Muhammad imo mikononi mwake. Kwa hiyo anaapa kupitia utukufu wake na utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ninaapa Kwa yule ambaye kwamba nafsi ya Muhammad imo mikononi mwake, kuwa lukhlufu famin saimi, harufu inayotoka katika mdomo wa mtu ambaye kwamba amefunga, ile harufu ambayo yatoka katika mdomo wa mtu ambaye kwamba amefunga, yani baada ya kufunga pale, huwa unajizuia na kula, kunywa au pigipigi porojo, kukaa kimya muda mrefu na kuto kupitisha kitu mdomoni. Kuna harufu inapatikana kwa ajili ya somo, ile harufu inakuwa ni mbaya katika mazingira ya kibinadamu. Ukimtolea harufu mwanadamu mwenzio unaona ni harufu mbaya, ile harufu ya njaa. Kwa sababu ya njaa muda mwingi inakuwa toka harufu mbaya. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, anaapa kwa yule ambaye kwamba nafsi Muhammad imo mikononi mwake, lukhlufu famin saimi, harufu inayotoka kwa mtu ambaye kwamba amefunga, atyabu inda Allah, inapendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni harufu kwa mwanadamu mwenzio ukimtolea ataona kuwa ni harufu mbaya, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hiyo harufu inapendeza mirihil miski, kuliko harufu ya miski. Miski tunajua kwa ni miski ina harufu mzuri, lakini harufu inayotoka katika mdomo wa mtu ambaye kwamba amefunga ikimfikia kule Allah Subhanahu wa Ta'ala katika arshi yake, ile harufu ni mzuri kuliko harufu ya miski. Ni namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala kaitukuza siamu, yani saumu Allah Subhanahu wa Ta'ala kaitukuza. Kwanza anasema saumu ni yangu mimi, amali zingine zote ambazo mwanadamu atazifanya za kwake yeye mwenyewe, lakini saumu ni ya kwangu mimi. Na harufu ambayo kwamba inatoka katika mdomo wa mtu ambaye kwamba amefunga ni harufu mzuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko harufu ya miski. Endelea kusema lisaimi farahtani yafrahuhuma idha aftar, mtu ambaye kwamba amefunga ana furaha mbili ambazo anazifurahia ule wakati wake wa kufuturu. Yaani ukifika wakati wa kufuturu anafurahi kwa furaha mbili. Furaha kwanza anasema farha biftarihi, anafurahi kwa kule kufutari kwake. Yaani baada ya kukaa na njaa muda mwingi toka asubuhi mpaka nafika jioni, ulikuwa haujala kitu, lakini unafika muda wa kufutari, unafutari pale, unafurahi kwa kufutari kwa sababu umekaa na njaa muda mwingi, ile inakuwa ni furaha kwako wewe. Lakini furaha ya pili asema kuwa wa idha laqiya rabbahu, pindi atakapokutana na Mola wake hiyo siku ya malipo. Ushafika katika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakutana na Mola wako pale, utafurahi. Asema faraha bisaumihi, atafurahi kwa ajili ya kule kufunga kwako. Yani ushafika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakukabidhi malipo yako bane, kwa ajili ya saumu yako uliyofunga, malipo yake ni haya hapa haya. Ukishapokea pale kwa ajili ya yale malipo, kwa ajili ya kufunga kwako, utafurahi kwa ajili ya saumu. Hiyo ni furaha ya pili ambayo mwanadamu anakuwa nayo kwa ajili ya saumu yake. Hii hadith ni muttafaqun alayhi, hadithi ambayo kwamba wamekubaliana maimamu wawili. Lakini katika hadithi Imam Muslim anatoa riwaya yake ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema kuwa huyo mtu ambaye kwamba amefunga anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake, lakini pia anaacha na matamanio yake kwa ajili yangu mimi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hakika somo ni yangu. Yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala vinavyomfurahisha wakati wewe umefunga, kuwa wewe unaacha chakula unacho, kinywaji unacho, lakini pia unaacha matamanio yako. Inawezekana wewe una mke umeoa, ama kama mwanamke kaolewa, lakini anaacha kila kitu ule wakati kwamba amefunga. Chakula anacho, kinywaji anacho, lakini vile vyote avitumii ule wakati kwamba amefunga, lakini kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kuwa hakika saumu ni ya kwangu mimi, asema kuwa na nitalipa jema moja kwa mema 10. Yaani ukiwa umefunga atalipa jema moja.